Tujifunze hapa ni habari za mtu mmoja anayeitwa Yakobo, lakini tutawazungumzia watoto wake, hususan huyu Yusufu. Tutaona changamoto alizopitia katika maisha yake, lakini tutaona jinsi Mungu alivyoendelea kumpigania pamoja na changamoto aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana katika maisha uliyo nayo kuna mambo mengi unayapitia. Yawezekana kuna watu wamesimama kinyume chako kabisa, yamkini ni watu wa karibu na wewe. Yawezekana kuna mambo uliwasaidia na hukutegemea wala kufikiria kama yule mtu anaweza kukusaliti, ya kwamba yule mtu anaweza kukutegea madawa, yani hujafikiria. Sasa tuangalie ni watu wa namna gani ambao walifikiria mabaya juu ya Yusufu, na tuone jinsi ambavyo Yusufu aliendelea kusimama na hatimaye kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Nikutie moyo asubuhi ya leo. Yamkini wapo watu wengi wanawaza mawazo mabaya juu yako. Wakati mwingine wamekutendea mambo ya hila. Acha niseme, kwa kuwa mtetezi wako yu hai, asubuhi ya leo ataendelea kukutetea, asubuhi ya leo ataendelea kukupigania, kwa sababu yeye ndiye aliyeianzisha safari hii na yeye ndiye atakayetimiza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Yusufu akaota ndoto. Baada ya kuota ndoto akawaeleza ndugu zake. Yusufu alikuwa ni mtoto wa mzee Yakobo. Yusufu alipoota ndoto akaanza kuambia nduguze habari ya ile ndoto. Walipoiangalia ile ndoto wakaielewa, wakaanza kuwa na chuki moyoni. Hebu fikiria wadogo zako au kaka zako, unaanza kuwaeleza habari ya utajiri unaoutumainia au ambao unaona Mungu amekupatia. Hawa ambao hawajafanikiwa kupata chochote, yamkini wakaanza kukupiga vijembe, wakaanza kukudharau, kukuona unajiinua, unajifanya unafaa zaidi. Kwa sababu ukisoma hapo mwanzo Biblia inasema kwamba mzee Yakobo alimpenda Yusufu kwa sababu Yusufu alikuwa akileta taarifa za kaka zake mbaya. Maanake kwamba kuna mambo mabaya walikuwa wanafanya hawa ndugu zake na Yusufu. Sasa Yusufu kwa sababu ndani yake kulikuwemo ucha Mungu, kwa hiyo yeye alimpelekea baba yake habari mbaya kwamba kaka zangu tulipokuwa machungani wamefanya 1 2 3. Hata hapa kanisani yawezekana wapo watu ambao wanakuchukia hapa hapa kanisani. Unapoona kwenye kwaya kule watu wanafanya sio faa, wanapeleka taarifa kwa bishop hapa, wanamweleza kwamba baba fulani amefanya 1 2 3, halafu wakionywa wanakugeukia wewe, hasira zao wanazirudisha kwako. Lakini umesema ukweli, wao wanakuchukia. Wala usiogope, mtetezi wako yu hai. Yawezekana mama, wakati una mume wako, mambo mengi mume wako aliyafanya mazuri, ya watu wakaanza kuumia moyoni, wakaona mnakoelekea ni kuinuliwa. Yawezekana wakajitahidi kufanya wanachoweza, yawezekana wakafanikiwa kufanikisha mipango yao. Acha nikutie moyo asubuhi na mchana wa leo ya kwamba ijapokuwa mume wako hayupo, ijapokuwa mke wako hayupo, mtetezi wako yu hai, ataendelea kukusimamia, ataendelea kukupigania. Acha Mungu aitwe Mungu. Haleluya. Mtoto huyu aje atutawale sisi, aje atumiliki sisi. Lakini acha niseme asubuhi na mchana wa leo ya kwamba iliyoandikwa na Mwenyezi Mungu hakuna mtu anayeweza kusimama akafuta. Bwana Mungu kama amekusudia uendesha gari, acha siku zikawie kawie, lakini acha niseme lazima uendeshe gari. Mungu kama amesema utajenga nyumba, hata kama uko kwenye nyumba za kupanga na wengine hawatamani utoke kwenye nyumba za kupanga, ninasema utajenga nyumba. Hakuna haja ya kuogopa wala kuwa na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zake wakashangaa, wakasema unatuletea habari gani? Lakini ninasema kama ipo ipo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema Yakobo akampenda sana Yusufu, akamtengenezea kanzu ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani kutengenezewa kazi ndefu na askofu? Unatamani kutengenezewa kanzu ndefu na askofu? Sasa mwingine anasema sasa sisi Ya kanzu wapi na wapi? Ninaposema kanzu ndefu sasa kiroho, maana yake kwamba mchungaji atakuombea, akikuombea mchungaji ukanenepa, akikuombea mchungaji ukanawiri, akikuombea mchungaji ukabarikiwa. Kama kuna watu wanakusema vibaya, watafungwa midomo. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi wakati wamekubaliana sasa kwamba tutamtupia kwenye birika. Tunaposema birika linalotajwa hapa, nani analielewa ni birika la namna gani au ni chombo cha namna gani? Yaani mimi huwa niko hivi, nafundisha, nafundishwa. Mtumishi wangu nataka kutufundisha birika. Yes. Birika ni chombo kilichokuwa kinatumika kunyweshea mifugo. Sasa yawezekana hapakuwa na maji. Wakati wanaendelea kufikiria hayo, wakati huo wanakula chakula kilicholetwa na Yusufu. Maanake kwamba kuna watu wengi umewasaidia na wamenufaika kupitia wewe, lakini leo wanageuka, wamechukua mishale tena wameichonga vizuri, wanakurushia kifuani ili kwamba uangamie, ijapokuwa wewe ndio uliwafikisha pale. Inawezekana mchungaji umeombea watu wengi sana, waliletwa wakiwa hoi, mizimu imewakamata, hali ya kimaisha ni tete, lakini hao hao baada ya kufanikiwa wakaanza kusema huyu askofu, huyu mchungaji kwani nini huyu bana? Yaani wakaanza kutengeneza habari. Wakati mwingine ukisikia mpaka unashangaa, huyu mtu aliyenifanya mimi nisile, nilifunga siku 14 nikamwombea huyu mtu, halafu leo mimi nimekuwa mtu wa kusema vibaya na yeye. Duniani tunapita, lazima tujiandae. Hatuwezi kujua Masihi anakuja lini, lakini kuna safari yetu kabla ya Masihi kurudi. Kuna safari yetu ya duniani hapa kuishi, hatujui ni lini. Kwao ni wakati wote tutengeneze maisha yetu. Hakuna sababu ya kujipanga kupambana na mtu. Wewe pambana na shetani ili kwamba asiweze kukuzuia safari yako ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baadaye wakawaona Wamidiani wanapita, wakasema kwamba bora tumuuze kwa hawa, apelekwe mbali kabisa, habari ya ndoto zake zipotelee kule. Yawezekana ni kazini kwenu, kuna watu wanaitaka nafasi ulio nayo pale kazini. Wengine wanakwenda kwa waganga, wanafanya mambo yao. Unashangaa pale kanisani, pale kituoni kwenu watumishi wote hawakupendi, lakini ukitathmini haujamkosea hata mmoja, kwa sababu wapo watu wanaitaka nafasi ulionayo. Sasa kazi yako ni moja, wala